Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika wali wa cabbage pamoja na nyama yake, yani nyama ya cabbage. Kwa hiyo kwanza kabisa anza kukanga cabbage mpaka liturn golden brown. Na hakikisha unakanga cabbage la kutosha kwa sababu nusu utatia kwenye wali na nusu utatia kwenye nyama. Kwa hiyo kama lile cabbage zima, lile cabbage kubwa, unaweza ukatumia robo yake. Ukalikatakata kwa urefu kama hivi, au pia unaweza ukanunua kibandani lile ambalo kwamba lishakatwa katwa. Na baada ya kulikanga cabbage vizuri na kuliweka pembeni, kwenye sufuria weka mafuta, alafu weka kitunguu maji kimoja ambacho kwamba umekikata into slices kama hivyo. Pia weka karafuu na uzikange vizuri. Kwa hiyo haya ni matayarisho ya huu wali wa cabbage. Kwanza nitaonyesha matayarisho ya wali, alafu baadaye nitaonyesha matayarisho ya nyama ya cabbage. Kwa hiyo baada ya kitunguu kuturn golden brown, utaweka mchele nusu kilo. Na nimetumia mchele ambao kwamba unaitwa sindano, lakini unaweza ukatumia basmati. Kwa hiyo kwanza utaukanga kanga huu mchele na mafuta pamoja na vitunguu zichanganyike vizuri, alafu ndio uongeze maji. Na kama unatumia huu mchele wa sindano nusu kilo, na nusu kilo ni sawa na vikombe 2.5 measuring cups. Kwa hiyo kama unatumia sindano unaweza ukaweka maji vikombe takriban 5 hivi. Na kama unatumia mchele wa basmati basi unaweza ukaweka maji takriban vikombe 6 hivi. Alafu pia utaweka chumvi wakati huu na ukoroge vizuri. Alafu funika uache maji yakauke. Kama mnavyoona maji yamekauka, kwa hiyo sasa ni wakati wa kuweka lile cabbage ambalo kwamba umelikanga. Kwa hiyo utaweka cabbage alafu pia ukoroge vizuri. Na baada hapo utafunika wali wako uweke moto mdogo kabisa, uwache uive polepole kwa takriban dakika 10 hivi mpaka dakika 15. Wali ukiendelea kuiva, endelea na matayarisho ya nyama. Kwa hiyo kwenye sufuria weka mafuta na yakishashika moto vizuri, weka vitunguu maji viwili. Na vitunguu vikisha turn golden brown, weka pilipili manga kijiko nusu cha chai. Na pia weka beef masala kijiko kimoja cha chai. Alafu pia weka kitunguu thomu kijiko kimoja cha mezani. Kisha zipike kwa sekunde kadhaa kabla ya kuweka vitu vingine. Kwa hiyo utazipika kwa takriban sekunde 10 hivi. Lakini pia hakikisha wakati wa kuweka spices pamoja na kitunguu saumu unaweka moto mdogo mdogo. Ndio unaweka, alafu pia unazipika kwa moto mdogo mdogo, alafu unakuja kuongeza vitu vingine. Kwa hiyo kisha utaweka carrot pamoja na pilipili boga ambazo kwamba umezikata kwa urefu kama hivyo. Utazipika kwa sekunde kadhaa, alafu ndio utakuja kuweka nyama ambayo kwamba umeichemsha, nyama nusu kilo. Na haya mahitaji yote munaweza mkayapata kwenye description box. Kwa hiyo vipimo vyote pamoja na mahitaji yote mnaweza mkapata kwenye description box. Na baada ya kuweka nyama pia utaweka supu takriban kikombe 1 hivi. Na baada ya kuweka supu utafunika uache kwa takriban dakika 3 hivi. Na baada hapo utafunua uweke cabbage, lile cabbage ambalo kwamba umelikanga. Kumbuka hutoliweka lote kwenye wali, utabakisha lingine ambalo kwamba utakuja kuliweka kwenye nyama. Na baada ya kuweka cabbage utakoroga vizuri, alafu utaifunika nyama yako uiache kwa takriban dakika 1 hivi. Na baada hapo nyama iko tayari kama mnavyoiona. Hakikisha unaifanya kavukavu, huiachi na supu nyingi.
Unaiacha na supu kidogo sana ili iwe kavu kavu. Na hii nyama ya cabbage ndiyo ya kulia huu wali wa cabbage. Au pia unaweza ukapika aina hii ya nyama na ukalia chakula kingine chochote. Kama mnavyoona wali wa cabbage pamoja na nyama ya cabbage zipo tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Munaweza mkajaribu hii recipe na mkanitag kwenye ukurasa wangu wa Instagram @farwatskitchen.